Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye amependa tena akanipa kibali cha siku ya leo niweze kuiona. Na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, wa mataifa tofauti, uweze kuiona siku ya leo. Mimi na wewe tukikuwa hai, siyo ujanja tungetumia, siyo fedha ungeweza kutumia, siyo fedha ningeweza kutumia ili niione siku ya leo au niifikie saa hii. Mimi na wewe tungali hai. Ni wengi ambao tumewaona au tumesikia kwa taarifa wakisindikizwa kuelekea kaburini, wamebadilisha majina yao, leo wanaitwa marehemu. Sio kwamba walikuwa kwamba hawapende kuishi katika ulimwenguni huu, au sio kwamba wametenda dhambi kuzidi sisi, sio kwamba sisi ni waadilifu au watakatifu kuwazidi, lakini kwamba yote natendea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe ambao tumepata fasi tena, tumeongezewa siku, basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante na kutengeneza maisha yetu muda kwa muda, ili saa ikifika nasi akute kwamba tayari tumeshajiandaa na tulijenga nyumba imekamilika kule mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tumuomba tujaze Roho Mtakatifu kiongozi aweze kutuongoza katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Bila Roho wa Mungu hatutaweza. Kuna milima, kuna mabonde, kuna kamba, ili lakini Roho wa Mungu ni mwaminifu. Ushindi wote na utawala uko ndani ya mwana wa kondoo. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tutashinda vita. Basi karibu ni mtoto wa Mungu, tuende kunyenyekea na tumwambie Kristo tupeleleze. Namwambia nipeleleze ili nipate kibali kamili kwa ajili ya huduma hii ya siku ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu, tunasema asante Baba kwa uwezo wako. Asante tuwezesha kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, mimi na msikilizaji wangu tukikuwa hai. Tumeelewa vizuri kama sio ujanja tungetumia, sio siasa, sio elimu, sio akili au sio fedha tungetumia, lakini ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako. Wengi wamekuwa ndugu zetu wa kiroho tunaowajua au tusiowafahamu, warafiki, wafanyakazi wenzetu, viongozi wametuacha wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Hatukuwa tunataka tutengane, lakini yote nalifanyika kwa mapenzi yako Baba. Basi yu muda ambao umetukabidhi, umetuongezea siku hii, tupe tutende mema yala kupendezayo katika safari yetu ya kuelekea kwako mbinguni. Na ndiyo maana ninajinyenyekesha mbele zako, naanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mutakatifu Bwana Yesu. Ninasema nipeleleze, tazama ndani ya moyo wangu. Inawezekana nimeukosea. Mimi ni binadamu na ninaishi katika ulimwengu ambao umekuwa Sodoma na Gomora. Angalia ninapopita na yaona machafu. Bwana, safisha roho yangu, miguu yangu, uende kunitakasa na kunisafisha. Wewe ni mtakatifu na uliumba binadamu tangu mwanzo, ukitamani ukitaka kuwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Ndiyo maana ninaomba nifyanyange, nikanyange, nipake mafuta tena kwa ajili ya utakaso wa damu ya mwana wako Nipate kibali kamili cha kuwaleta watoto wako na mahitaji ya watoto wako kutoka katika pande nne za dunia. Asante Bwana Yesu kwa kibali kamili. Nikubalie basi niwalete watoto wako ambao wanajinyenyekesha, wanaungana nami katika maombi, wakiomba msamaha, toba na msamaha, wakisema waoshe, watakase, wafyanyange. Wanakuja wanasema watakase, wanasema uangalie, watazame, wanajiweka wazi wazi, wakiomba huruma, wanaomba wasafishe Bwana Yesu, wanaomba warehemu. Basi usinyamanze kimya kwa ajili ya mtoto wako, mutakase, musafishe kwa damu yako ya thamani. Kijito chako kina kipo hakikauke masaa 24 kwa 24. Asante kwa wale ambao umewaosha na kuwatakasa. Asante kwa wale ambao umewapa kibali kamili, ili maombi yao wasikuwe kelele, lakini apate kibali mbele ya uso wako, e Mwenyezi Mungu. Basi e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tanda neema juu yangu Baba. Tazama e Mungu, niko mahali hapa sio kwa ajili yangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, siyo kwa ajili ya utukufu wangu. Na ndio maana ninakuomba, ninakusihi, achilia maarifa, neno la maarifa, achilia hekima ndani yangu. Karibu katika mahali hapa, niongoze, chukua nafasi ndani yangu. Mimi nisiseme, lakini useme ndani yangu. Mimi nikuwe chombo tu, tumia midomo yangu. Karibu Roho wa Mungu, wewe kiongozi, uniongoze kama vile unavyotaka. Baba, ninakuomba, ninakusihi katika maandiko na ujumbe ulioweka ndani yangu siku ya leo, nisiupunguze au nisiongeze. Na ndio maana ninasema nisiseme, lakini wewe useme ndani yangu. Asante wakutakuwa pamoja nami. Tanda neema juu yangu, achilia wingo ukafunike maeneo haya, achilia wa malaika wakazunguruke, achilia Roho wako akashuke kama njiwa ishukavyo. Basi naleta watoto wako msikilizaji wangu, Bwana pendo, kamfungue moyo, fungua moyo wake ili neno la leo imsaidie, ikamuinue tena, ikamutie nguvu tena, ikamupe kuendelea kukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni kwa ajili ya utukufu wako, ili aweze kuzaa matunda na matunda ya kudumu. Nami nipo nitasifu Baba, nitapofika kwako na kusema kwamba nimefanya kazi. Baba, ninakusihi na kuomba tena ukaifunge milango yote ya ulemavu shetani na ibilisi akasikia muda na saa hii, hana nafasi katika huduma hii, hana na mamlaka. Ninafunga mamlaka yake yote na utawala wake wote kwa jina la sika sakarika sako sakarika sakorokotaka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, nafunga utawala wote wa kuzimu. Asante Mungu, pokea sifa na utukufu na heshima bila kupunguka, ni zako Mungu wetu wenye nguvu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii, naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiyo katika siku ya leo aliyoendelea kuitia watoto wa Mungu kwamba wasiogope, wasiogope mtu yoyote anayeweza kuua mwili lakini asiofikia roho. Jina la Yesu lipewe sifa. Na alisema sana kwamba kile kilichofichika kitafichuliwa, na ndio maana tenda jambo lolote unalolifanya lifanye ukiwa unaogopa Mwenyezi Mungu. Usiogope uso wa binadamu, lakini ukaogope uso wa Mwenyezi Mungu. Mungu anayaona, anasema mnayoongolewa yaweze paza sauti kwa kuyasema. Kile chochote kilichofunikwa kitafunuliwa. Na ndio mara nyingi tunasema utaficha mbele ya binadamu, lakini mbele ya Mungu hautaweza kuficha, hautaweza kujificha, hautaweza kujificha.
Kwa kuwa Roho wa Mungu ni mwaminifu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu aliendelea kusema kwamba anaomba, anakusihi tuogope Mwenyezi Mungu, tusiogope binadamu, tusimamie ukweli, tutetee ukweli, wanaosimamia haki ya binadamu. Usiogope, usikuwe unaogopa binadamu, uogope Mwenyezi Mungu. Kula rushwa na kuweza kubadilisha haki ya binadamu na kuangamiza umaskini na kuangamiza huyo yatima na kuangamiza huyo ambaye anaitwa mjane, huyo ambaye hana chochote kwa cha kuweza kutoa. Na ndivyo mtumishi wa Mungu aliendelea kusema, lakini tetea haki ya binadamu na tumutegemee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, nami katika siku ya leo tena neno la Mungu aliende mbali na neno hili ya mtumishi wa Mungu. Neno hili aliongoza unaweza kulisoma katika Injili ya Mathayo sura hiyo ya 10 kuanzia mstari wa 26 hadi wa 30. Utaweza kuelewa vizuri na utaona ni nani tunapaswa kumwogopa, anaweza kukuangamiza, anaweza kuzuia usione ufalme wa mbinguni, usiufikie ufalme wa mbinguni. Huyu kamwogope na ukamkimbie, huyo sio rafiki wa ukweli. Tumusifu Yesu Kristo. Basi nami neno la leo inaungana tena na neno la mtumishi Jesca. Tunalikuta kitabu cha waraka wa pili wa Tesalonike sura hiyo ya pili. Nitaenda usoma mstari wa 9 hadi mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Huyo muovu hatakuja na nguvu za miujiza na maajabu ya uongo na kutumia udanganyifu wa kila namna na kila namna kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea. Hao watapotea kwa sababu hawakuupokea na kuupenda ule ukweli ili waokolewe. Ndiyo maana Mungu amewaweka chini ya nguvu ya upotofu wa uamini uongo. Matokeo yake ni kwamba wote wasioamini ukweli bali wanafurahia dhambi watahukumiwa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko wazi kuweza kutusaidia wewe mtoto mahali ulipo, kuweza kuinua tena, kuweza kutia nguvu tena. Tumusifu Yesu Kristo. Tunasikia kwamba huyo muovu anakuja, huyo muovu atakuja na nguvu za miujiza na maajabu ya uongo. Atakuja na nguvu za miujiza na ajabu ya uongo. Naamini kwamba kwa wale walio na macho ya roho, alishaanza katika mataifa, alishaanza muovu huo. Atakuja na nguvu na ajabu za miujiza. Sasa wewe ambaye umempata Kristu, ambaye Kristu ndio Bwana wa maisha yako, ambaye unatembea katika ukovu wa mwana wa kondo, utafanya nini? Utasimamaje? Tumusifu Yesu Kristo. Tunaambiwa kwamba watafanya kila namna ya miujiza ya maajabu ya uongo na kutumia udanganyifu wa kila namna kwa wale walio katika kumbo la kupotea.
Atawadanganya wale waliye katika vikundi au kumbo ya kupotea. Jina la Yesu lipewe sifa. Siyo kwa yule ambaye amempokea Kristo. Watafanya miujiza za udanganyifu, watakuja na nguvu, watawadanganya wale walio katika kumbo ya kupotea, wala ambaye hawamwamini Kristo. Tunaendelea na maandiko. Neno la Mungu inaenda kusema kwamba hao watapotea kwa sababu hawakuupokea na kuupenda ule ukweli ili waokolewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale watapotea wataandamana na uongo, wataandamana na miujiza ya uongo. Maana yake kwa sababu hakuweza kuupokea au kuamini ule ukweli ili waokolewe. Na ukweli ni Yesu. Katika maandiko matakatifu, Injili ya Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 21, Yesu ndiye anasema kwamba Mungu aliupenda ulimwenguni akamtoa mwanake wa pekee ili anaomwamini asipotee, ili akombolewe, apate uhai wa milele. Mwana wa Mungu au Bwana wetu Yesu Kristu hakuja ulimwenguni kuhukumu, lakini amekuja kuukomboa. Tumusifu Yesu Kristu. Kristu amekuja kuukomboa, na hukumu ndiyo huu: wasiomwamini. Mwanga umekuja ulimwenguni, lakini binadamu akapenda giza kuliko mwanga. Maana yake matendo yake ni maovu, ni maovu. Na neno la leo tumesikia kwamba wale watashika na kufuata miujiza, ule mwovu akikuja na nguvu na miujiza za udanganyifu, watamwamini huo, watamfuata huo, watamsikiliza huo. Maana yake kwa sababu wamepotea, akili zao zimepotofu, hawakuamini ukweli wa Mungu, hawakumwamini Kristu ambaye amekuja kama nuru. Ukiendelea katika mahali pale nimesema katika Injili ile ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 21, ndio anasema kwamba kwa sababu matendo yao ni maovu, na naotenda mema anakuja kwenye mwanga, lakini wenye atenda maovu anajificha mwanga. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo wewe ambao umemwamini Kristu, usiogope hata nyakati zikibadilika, hata ukikuwa ukipitia kwenye changamoto, usiogope, lakini usimamie imani yako, uanganie imani yako, ambao tuna Mungu wa ukweli, Kristo anaosema kwamba wale watapotea, watafuata nguvu za giza, watategemea binadamu, watategemea mizizi, wataona kwamba mizizi na uwezo inatenda miujiza ya kuweza kuwakombora, ya kuweza kuwakomboa. Lakini sisi ukombozi wetu unatoka kwa Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, unatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristu ambaye ndiye nuru ya ulimwenguni. Tumusifu Yesu Kristu, ndiyo nuru ya ulimwenguni, na ndiyo maana wao watapotea. Maana yake wameukatara ukweli. Kristu ndiyo ukweli. Angalia ukweli, naye atawajaza ukweli. Jana tumesikia mtumishi wa Mungu alivyoendelea kusema kwamba ukweli, simamia ukweli, maana ukweli utakuwapa uhuru. Kama umesoma neno la Mungu ambaye alisoma kutoka Injili ya Yohani sura ya 8 mstari wa 31 hadi wa 36, ukweli aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini. Kama unakumbuka jana nilivyosema, mtumishi wa Mungu Jesca alivyosema, akawaambia kwamba mkifuata mafundisho yangu nanyi mkizingatia mafundisho yangu, mtajua ukweli na ukweli utakupa uhuru. Na akasema yule ambaye ajue ukweli Hana makao. Watenda dhambi hana makao ya kudumu, hawana makao ya kudumu. Lakini mwana wa kondoo, mwana wa Mungu ndiye ana makao ya kudumu. Na leo mtumishi wa Mungu akasema, msiwaogope wanaoweza kuua mwili, lakini wasiofikia roho. Maana naoua mwili asipofikia roho usimwogope. Hii maumbile yanga taoza, lakini ninafanya tunazidi ufanya upya ndani ya roho. Maana yake mbinguni tutakapojivalia ule mwili kama ule mwili Kristo aliyokuwa amevaa, aliyofufuka nao, nasi tutafanana naye, tutaimba pamoja naye, tutakula pamoja naye, tutasifu na kuabudu pamoja na wamalaika na maserafi masaa 24 kwa 24. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndiyo maana neno la leo linatuambia kwamba hatutaogopa hata nyakati zikibadilika, kwa kuwa Roho wa Mungu ni mwaminifu, Roho wa Mungu ni mwalimu, Roho wa Mungu ambaye anajua, anayafunua yaliyo katika sirini, anayafunua. Na atakapojua wale walio na roho, na ndio watakapoweza kujua. Chenye roho kitajua na chenye roho. Na ndio maana usiogope, wewe najua utajua. Na ndio maana amesema kwamba wale watakapofuata watafuata maovu, watafuata miujiza za uongo, mafundisho ya uongo, kwa maana walikatara ule ukweli. Walimkatara kumwamini Kristu, naye Kristu waliomwamini aliwavuvia Roho wa ukweli, Roho mwenye nguvu, Roho kiongozi, Roho wa utambuzi, Roho wa unyenyekevu, Roho wa hekima. Tumusifu Yesu Kristu. Mtoto wa Mungu mahali ulipo, na ndio maana wewe ambaye umemwamini Kristo, wewe Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ambaye umekubali kujitoa, umetoa maisha yako, umesema kuishi na sipokuishi ni Kristo. Nataka nikupe moyo ili usonge mbele, ili usimame tena. Kama ulikuwa umeishiwa na nguvu, simama tena uanze kuomba, simama tena uanze kufunga, simama tena uanze kuhudhuria ibada, simama tena uanze kujitolea. Uliokuwa na neema ya kujitolea, endelea kujitolea, usichoke, usikubali sauti ya shetani nao kwambia mbona ikuletee manunguniko, ikuletee mawazo, ikuletee ukata tamaa, ione kama mimi ambao haya ninayafanya ningejipendeza katika dunia hii. Dunia hii inaondoka, hii ni maua yanayopendeza, hii ni maua tu, na ndio maana shetani anawapromosha, anadanganya viumbe vingi kuwaonesha kwamba dunia ina utamu, lakini dunia haina kitu, haina kitu. Maana yake miili yote tunayovaa hii miili ni miili ya kuharibika, ni miili ya kuharibika. Kama hii miili tunavara ni miili ya kuharibika, basi tutende mema, tutegemee kuvikwa ile mwili ambao utaharibika. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Na ndio maana siku ya leo nina habari njema ya kukwambia mtoto wa Mungu, ili uendelee kusonga mbele. Habari njema inakuja kunitia nguvu tena, inakuja kutia nguvu tena, ili usichoke. Fanya kazi kama vile mtumishi wa Mungu, endelea kuendelea kutenda mema. Kama unawatazama wagonjwa, endelea kuwatazama. Kama unawalisha, kama unawasaidia wajane, unawasaidia wayatima, usikate tamaa, usiogope, usikuwe na manunguniko. Shetani asikuletee mawazo mengine ili uanze kufikiria mambo mengine, ili ukose ile njia yako uliyoianza. Endelea kusonga mbele. Endelea kusonga mbele, endelea kutenda mema, endelea kutazamana, endelea kuangalia wengine, endelea kuwatembelea wagonjwa, endelea kuwatazama walio hospitalini. Tumusifu Yesu Kristu. Endelea kuwatunza watoto wa yatima bila manunguniko, bila kujidoga. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Leo na ndio maana tumeambia kwamba hawa watapotea kwa sababu wakuupokea na kuupenda ukweli. Kama umeukatara ukweli, Umemkataa Kristo, ni kweli utapotea. Hautakatara mafundisho ya uongo, hautakatara ule muovu. Utaenda utategemea mizizi, utategemea binadamu, kwa sababu umemkatara ambao ni ukweli, ambao ni Kristo mwana wa Mungu, ambaye amekuja ametuma kuukomboa ulimwenguni, ambao ndio jina tumepewa, ambao binadamu chini ya jua akombolewemo, ambao tunapatia wokovu ni jina la Yesu Kristo Nazareti, ni jina lililojaa majina yote, ni jina ambayo inaheshimiwa mbinguni, duniani na chini ya dunia, na chini ya vilindini, na chini ya bahari. Kila goti linapigwa. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ukatafakari, mtoto wa Mungu, niko wapi? Nijiulize, niko wapi? Nimekubali Kristo au nimechanganya? Nimekubali mabwana mawili. Leo una mke wako, lakini unatamani mke mwingine, unatamani kulala na mke mwingine, unatamani kuoa mke wa pili, unatamani kuwa na mke wa tatu, unatamani kumwacha mke wako, unatamani kumwacha mume wako, unatamani kumsaliti, unajificha. Lakini leo tumesikia neno la Mungu linasema kwamba mtumishi wa Mungu alisema yale yaliyofichwa atafichuliwa. Roho wa Mungu ni mwaminifu, hauwezi kumficha Roho wa Mungu, hauwezi kumficha Mungu, haiwezekane. Haiwezekane. Hautasema ninasafiri kama vile nilivyosema, wengi wanasafiri katika mataifa mengine kwenda katika mageste kufanya uzinzi, kukutana na makahaba. Lakini leo ninakwambia, njia yoyote unapokwenda, mahali popote unapojificha, Mungu anakuona. Kilichofichika kitafichuliwa, kitafichuliwa. Baba, kaka, mama, binti, murudilie Kristo, murudilie Mungu wa majeshi, murudilie Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kubali kupokea wokovu. Jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu lipewe sifa. Sauti naokuita katika siku ya leo uweze ubadilike, badilisha maisha yako, usikubali kupotea, usikubali kuwa katika vikundi vya kungojea hukumu. Maandiko yameendelea kusema tusikubali katika vikundi vya kuendea katika hukumu, lakini tumubali Kristo, tumubali Kristo, tuubali ukweli. Yeye ndio tumepewa kuwe ndio aliyo sadaka ya kushughulika na dhambi. Haijalishi katika gari gani. Ni mara nyingi nimesema na leo ninasema, usiangalie umesema uongo namna gani, usiangalie umezini namna gani, umetoa mimba namna gani, umeua namna gani, umekula rushwa namna gani, umeiba. Lakini leo Yesu nakuitaje, anasema ukikubali kuacha, ukikubali ufanya toba na msamaha, ukikubali kusema kwa heri, anakufanya kiumbe kipya. Hatakumbuka tena umezini na wanaume wangapi, hatakumbuka tena umezini na wanawake wangapi, lakini atafunika, ataufanya kiumbe kipya, ataiondoa ile roho ambayo ule utu wa kale, utu ambao umekufua katika tamaa, umekufua katika vuta banki, urevi, leo unaitwa mrevi. Atakufanya kiumbe kipya, ataweka roho yake. Tumusifu Yesu Kristo. Kristo nakuitaje mtoto wa Mungu, ungali hai, ungali na muda, usisubirie wakati wa kumalizike, usisubirie muda wa kumalizike. Mara nyingi ninasema na leo ninasema, na ndio maana utaanza kusema, oh, ingekuwa heri Mungu kaniongezea muda, ningeacha uzinzi, ningeacha ulevi, singemsaliti mume wangu, singemsaliti mke wangu, leo ningeenda kuishi vizuri. Ninakusihi unyongezee muda niweze kuwasaidia wayatima, niende kuwasaidia, niwaunge mkono watumishi wa Mungu, niwasaidie, nijenge kanisa, niwasaidie wanahitaji msaada, watoto wa yatima, maskini. Niende kuwatazama wagonjwa, niwaone wafungwa. Naomba uniongezee muda. Haitawezekana, haitawezekana. Leo ndio maana sauti nakwambia, ungali unaishi, ungali unapumua, badilisha maisha yako, tenda neema ungali hai, kubali kuufuata ukweli, na ukweli ni Kristo, ni mwana wa Mungu. Haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Na ndio maana sauti ya leo Ninakuja kukusaidia ili uweze kusimama imara. Endelea kusimama imara. Angalia mahali pale umekuwa umezama. Rekebesha maisha yako, rekebesha ndoa yako, rekebesha, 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 ukamrudie Kristu. Kama gari jaja, rudisha kama gari jaja kuchukua. Tenda mema kama gari jaja. Gari takuja muda ambao huufikirie. Hayo unayoyaona na kuyatazama unayosema napendeza, hawa ni yangu. Ninakwambia kijana, mahali ulipo ambao unapendeza na kufurahia, mwili unazidi kuwaka uzinzi usiku kwa siku, unaona ni kawaida, unaona mwili wako unajisifu, lakini kimwili kinadanganya. Hii kimwili ninachokivara, hicho kimwili unachokivara kinadanganya, kinadondoka, kinakuwa kama maji. Tunawaona wengine tukishangara, yule si yule tulikuwa tumemuona, lakini ameondoka, ameondoka, amefika, amekufa, amepata kifo cha ghafla. Unashiduka, unawaza, ile ni mfano ili nasi tujifunze kama gari nakuja kwa wakati ambao utegemee. Maandiko matakatifu anasema nitakuja kwa wakati ambao hujui kama mwenye nyumba atakuja usiku au asubuhi ya alfajiri au usiku wa manani au jioni. Yesu anasema basi kesheni, atakapokuja akute mumekesha, akute ungano na wasaidia wa yatima, akute ungano na wasaidia wajane, akute ungano na walisha, akute umejitenga na uzinzi, akute umetoa katika vikundi vya waongo, akute umetoa katika hali ya wizi, umefuta jina lako ndani ya wizi, umesharekebesha, umeacha, umetoa katika hali ya ukahaba. Umesharudia mume wako, umerudilia mke wako, umekatala kujificha tena. Yule mwanaume mlikuwa mnafanya uzinzi, umeshamwambia kwa heri, ninamrudilia mke wangu, ninamrudilia mke wangu, kwa heri, ninahitaji nami siku moja nikikufa niende mbinguni, nimuone mwana wa kondoo, nimuone Mungu aliyonikomboa. Mwambie yule ambaye mlikuwa mnafanya uzinzi, baba, mwambie wewe mama, kimwambie yule mwanaume, mwambie baba yule mwanamke, mwambie kwa heri, leo ninarudilia mke wangu, ninarudilia mke wangu wa ndoa, ninarudilia mke wangu wa ndoa, ninarudilia mume wangu wa ndoa. Sitafanya uzinzi na wewe tena, sitafanya ukahaba na wewe tena. Nahitaji kwenda mbinguni, gari kikuja niende mbinguni, na yule mwenyewe kwanza tabadilika. Haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu, ni lazima ukweli uhubiriwe. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu na ndiyo watoto wa Mungu, na ndiyo watoto wa Mungu. Ndiyo maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo katika muda na saa hii, endelea kutafakari, endelea kuwaza juu ya maisha yako ya kiroho. Angalia mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu. Angalia kama ungali na msimamo. Leo Yesu akikuja kunichukua, gari kikuja, ninamuona Kristo, ninaenda nakaribishwa, karibu mwana wa mtoto wangu, umetenda vema. Au ninakaribishwa na shetani? Unakaribishwa na shetani na wewe? Jiulize leo gari kikuja kwako na wewe dada, kaka, mama, baba, unaenda wapi? Maana tuliko naye hatutaweza upeleka hata shilingi moja, hata dola moja, hata fedha furaha moja, hautapeleka pesa yoyote. Nyumba itabakia hivyo, manyumba itabakia hivyo, kila kitu inabakia hivyo, lakini umempendeza kwa yale Mungu ambaye amekubariki. Umempendeza au imekuwa sababu ya kurudia nyuma kiroho, imekuwa sababu ya kupungukiwa na nguvu ya Mungu, imekuwa sababu ya kumwacha Mungu, imekuwa sababu ya kuacha kumtumikia, imekuwa sababu kwa sababu ya kupenda dunia, kwa sababu ya kuangamia na kutegemea mambo ya dunia. Leo ninakutuma, rekebisha maisha yako kabla gari takuja. Rekebisha maisha yako, endelea kuwa na upendo, endelea kuwa na upendo, shirikiane, muwe na amani na upendo, tumika pamoja kwa umoja, unganana, Saidiana, ondoa utengano, ondoa ubaguzi. Ubaguzi unatoka wapi? Ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mataifa, ubaguzi wa nchi, ubaguzi wa zebebu, ubaguzi wa makanisa. Lakini Mungu ni mmoja. Muwe na umoja na upendo umoja, mushirikiane kama watoto wa moja wanaotoka kwa baba mmoja. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndipo mtaona Mungu akitenda makuu na maajabu, atafungua milango mahala asipokuwa na milango. Na tuombeaniane, tuombee wanaowakuwa mataifa, ombea rais wako, ombea mfalme wenu, ombea viongozi wenu, ombea watumishi wa Mungu, ili tuweze kuishi maisha ya amani na tuweze kuwa na maisha ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, ya kuandaa safari yetu, ili Kristo akikuja twende pamoja, turumbeta ikilia, tuweze kuinuliwa kwenda kumpokea mfalme wa wafalme. Leo akikuja, uko tayari kwenda kumpokea baba, mama, kijana, au wewe unabakia? Siombe kama ubakie. Tumesikia kama ameendelea kusema mstari wa 11, ndiyo maana Mungu amewaweka chini ya nguvu ya upotofu, amewaweka chini na wale ambao hawakumwamini, ambao wameamini mafundisho ya uongo, wameamini miujiza za udanganyifu, amewaweka chini. Na ndio maana mamlaka yote ya giza hayana mamlaka kwa nguvu ya Mungu, hayana mamlaka kwa utendaji wa Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, mbele ya mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ameshinda, na ndio maana akasema, mwendene mukaihubiri habari njema ulimwenguni wote, nami niko pamoja nanyi hadi mwisho. Yeye ameshinda, ameshinda mamlaka yote ya ule mwovu Shetani. Hana mamlaka yote, ameporomoshwa kuzimu. Na ndio maana jana nilisema kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18, Yesu anasema ni mimi niliyokuwa nimekufa, lakini niko hai, nina funguo ya mauti, nina funguo ya kuzimu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema hakuna aliye na mamlaka juu yako baba, mama, usikuwe na hofu. Kama umemwamini Kristo aliye na uwezo ya kuwa roho, ana uwezo wa kuiondoa roho. Ni Mungu we peke. Mungu ndiye ana uwezo wa kuondoa pumuzi. Usiogope wale wamesimama, haijalishi maadui yamesimama, wengi wanakutafuta, wengi wanasema leo ungefariki, leo ungeondoka duniani, lakini angalia imani yako, endelea kusimama. Watakuona, wataona ukipita, kwa kuwa unalindwa, unalindwa na nguvu ya Mungu. Uko kama mlima Sioni, uko kama mlima Sioni, uko kama mji wa Yerusalemu. Katika maandiko matakatifu jana nilisema kitabu cha nabii Isaya 62 mstari yule wa 6 ambao sema mji umelindwa, nimeweka walinzi wa kulinda mji. Kwa nini naogopa? Usiogope, lakini tazama pale msalabani, tazama Yesu aliyopigiliwa mijeledi, aliyechoma mkuki, aliyopigwa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, na ujende anayopigania. Ameweka upotofu wote chini ya miguu yake, mamlaka yote amekanyaga. Hana mamlaka shetani, hana mamlaka juu yako, hana uwezo juu yako, unalindwa na nguvu ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Na yale aliyokuwa anakutesa, haijalishi umemeza sumu, utaenda kuitapika, utaiharisha, itaondoka ndani yako. Kwa kuwa Kristu ambaye ndiye ameweka ndani yako, yeye ndiye ana siku za kuishi za maisha yako utakapoishi katika ulimwenguni huu. Ni Mungu peke, ni Mungu peke. Haijalishi kunaumia, Huku naumia, umeshambuliwa na wachawi na washirikina, lakini mwamini Kristo aliyo na uwezo. Usitegemee mizizi, usitegemee miujiza ya uongo, lakini tegemea nguvu ya Mungu, tegemea Roho wa Mungu, tegemea damu ya Yesu, damu yenye nguvu inayoponya roho na mwili. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu, hii ndio siku ya kwako. Ndiyo siku Mungu ameifanya, ushangilie na ufurahie, ukule na kunywa yaliyo ya Roho. Haleluya, mtoto wa Mungu, kwa nini unaogopa? Yesu akaenda kusema kwamba matokeo yake ni kwamba wote wasiomwamini, wasioamini ukweli, bali wanafurahia dhambi, watahukumiwa. Tumusifu Yesu Kristo, tumusifu Yesu Kristo. Watahukumiwa waliokimbia ukweli, waliomkatala Kristu, waliomkatala mwana wa kondo ambaye ameshughulika na dhambi, waliokatala kumupa dhambi zao azichukue, watahukumiwa. Kristo amekuja, na ndio maana nimesema katika ile Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 21, alisema mwangu umekuja, lakini watu wakapenda giza kwa sababu matendo yao ni ya uovu. Na ndio maana waliokataa ukweli wanatenda dhambi. Atendaye dhambi ni ya ule muovu, kwa maana yake ule muovu ametenda dhambi tangu mwanzo. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali kuhukumiwa? Wewe ambaye umekataa ukweli, njooni kwa Kristu uokolewe, upate ukovu, ukubali Kristu ambaye anakuhitaji. Muletee dhambi ya uzinzi, muletee dhambi ya uongo, muletee kiburi chako, muletee uongo wako, muletee majivuno yako, muletee hasira yako, muletee masegenyano yako, muletee jaruzi yako. Leo anakuhitaji, hatakuweka sawa, hataangamiza. Maana yake damu ya Yesu ingali inashughulika na dhambi. Damu ya Yesu ingali inashughulika na dhambi hadi mwisho, hadi turumbeta isemwe, na ndipo kazi itakuwa imemalizika, na kazi itakuwa imemalizika. Wale ambao kumwamini ni haya atakapowapata, ni hukumu mbele ya kifo. Kifo inapofika, kinachobaki ni hukumu, ni kuhukumiwa, na utahukumia kulingana na matendo uliyoyatenda, ambao umekuwa tara, umekatara ukovu, umekatara kukombolewa, umekatara ukweli, umemkatara Kristu, ukakubali Ibilisi, ukakubali kutenda matendo yake kama maandiko mara hapa ametuambia. Umekubali miujiza zake, umekubali furaha yake, umekubali mafundisho ya uongo wake, umekubali mizizi yake. Na ndiyo mwana wa kondoo atakapohukumu, atamhukumu kila binadamu kulingana maisha uliyoyaishi hapa duniani, matendo yako, kama umetenda mema au hakutenda mema, umekubali ukweli au haujakubali ukweli, ulikatara kumkabidhi mzigo Yesu ili akusaidie, akuremeu wewe ambao umelemewa. Leo unakubali mtoto wa Mungu, unakubali kusema uzinzi kwa heri, usharati kwa heri, ushirikina kwa heri, kubeba wanawake wawili kwa heri. Leo nakubali mwanamke mmoja. Leo ninakubali mwanamke mmoja. Leo ninakubali mwanaume mmoja. Unakatara kuwa mwanamke wa pili, wa tatu. Unakubali siku ya leo. Unakubali ukatara. Mwamuzi ni wako. Katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura 15 anzia mstari wa 15. Mungu ameweka uzima na mauti, binadamu ukajichagulie. Nyosha mkono. Ameweka maji na moto, chagua. Ukichagua uzima, ni lazima ukashike sheria za Bwana, ni lazima ukajitenga na uovu. Maana yake mbinguni sio wenye uovu, mbinguni ni walio watakatifu, waliooshwa dhambi, waliofua nguo zao, maana yake nia zao, roho zao kwa damu ya mwana wa kondoo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio wanapumzika Wanaimba sifa na utukufu masaa 24 kwa 24. Hakuna jua, hakuna njaa, hakuna kiu, hakuna kuoa na kuolewa, hakuna kusema mimi ni mtasa, lakini ni furaha tu. Basi mtoto wa Mungu, haya machache kusaidie kujua ukweli na kujua ni nani unaomfuata. Wewe mwenyewe jichagulie ambao unaweza kumpenda na kumfuata. Haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu, Roho wa Mungu, kiongozi na mwalimu wa ukweli, uendelee kufundisha mtoto wako ambaye anahitaji kuelewa zaidi, anahitaji kufahamu zaidi, anahitaji kujua siri, anahitaji kujua yale ambaye amefichwa kwa macho ya binadamu. Asante Roho wa Mungu, ninaamini utakamilisha. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, tunaenda katika kipindi kingine ambao ni kipindi kizuri tena, kipindi cha kuinua mahitaji yetu, mahitaji ya watoto wa Mungu, mahitaji ya wale waliomba msaada, basi wakimtegemea, wakisema kama, wakiamini kama tuna Mungu mbinguni, wakiamini kama damu ya Yesu ingali inafanya kazi, wakiamini kama damu ya Yesu ingali inafanya kazi, kama Yesu damu yake inaponya, inaponya roho na mwili. Tunaenda kuikaribisha damu ya Yesu. Tumwambie Yesu, tembea leo, tembea tukuone, tembea katikati ya wagonjwa, tembea katikati ya walio katika tatizo, walio na uchumi, wanahitaji amani, wanahitaji amani ndani ya watoto wao, ndani ya ndoa zao, wanaitwa tasa, wanahitaji ufunguliwa vizazi, wanahitaji kuponywa magonjwa sugu, magonjwa ya makansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ili aweze kutoweka, aweze kukimbia, akimbia damu ya Yesu. Mapepo wanaosumbuliwa na mapepo, pepo kutoka kaburini, pepo kutoka milimani, pepo kutoka chooni, kutoka baharini, zinaenda kuteketezwa, ziondoke ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, ndani ya baba huyo, ndani ya kijana huyo, ili aweze kuwa uhuru ndani ya Yesu, ndani ya Yesu. Tunaenda kuomba. Inua mkono wako kwa imani juu ya kichwa chako, mwekee mgonjwa huyo. Usiangalie hali yako nayo, usiangalie mtu na iko kwenye koma, haongee, lakini nakupa moyo. Uiamini damu ya Yesu, umwamini huyu Yesu. Ninasema ninajua kazi yake na utendaji wake. Amini hii uwezo na utendaji wa damu ya Yesu. Mwekee mkono kwa ishara ya imani. Weka mkono we mwenyewe juu ya tumbo lako, wewe mtasa, wewe mjamzito, wewe ambaye unahitaji kujifungua salama, wewe ambaye umeambiwa umezidisha masiku au mawiki, usikukate tamaa. Yesu ni mwaminifu. Yesu anaokupa mtoto ni yeye peke. Inua mkono wako unaosumbuliwa na estoma, unaosumbuliwa na magonjwa ya mafigo, unaosumbuliwa na amibe, unaosumbuliwa na kifafa, tumutegemea Yesu. Tunaenda, inua juu ya vidonda vyako, inua juu, omba kwa ajili Yesu atakase damu yako ya ukimwi. Ukimwi ukateketezwe, ukakimbia damu ya Yesu, ukakuwe uhuru kwa kumemubali Kristo ili asimamie maisha yako. Tunaenda kuomba. Weka mkono wako unapoumia, shika mkono wako, shika pete yako ya ndoa, shika chete chako cha ndoa. Maana ambapo kuna shida ndani ya ndoa yako, shetani ameingilia kwa ajili ya uzinzi, ameingilia kwa ajili ya upenda fedha, ameingilia ili ateketezwe, ili akimbie. Haiache familia yako, haiache ndoa yako, haikimbie ndoa yako, moto ukawake. Omba pamoja nami, shika pete yako ya ndoa. Tunaenda kuomba. Naona vifungo vikikatika, naona milango ikifunguka, ninaona kamba zikikatika, milima ikianguka. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea kuomba.
Yesu iko mahali hapa kwa mchana wa leo, jioni ya leo, siku ya leo, kulingana mahali ulipo, magonjwa yaliyokutesa, haijalishi umemeza sumu, unaenda kuiharisha, unaenda kuitapika, atatoka ya ambayo sio ya kwako ndani ya tumbo lako, anaachilia kabisa, ukuwe salama, ukuwe na huru kwa damu ya Yesu.
Uwezo wa kusafisha, kina nguvu za kutosha, kina
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa maana kila wakati unanisikia na unanisikia, na nimesema hivyo Baba kwa ajili ya utukufu wako, na ndio maana niko mahali hapa ili uwaweze kuwarudishia furaha watoto wako kutoka pande ine, wafute machozi katika muda na saa hii.
kutosha, inasafisha.
Asante kwa neno lako. Neno lako inafungua mioyo ya watu wako. Neno lako inaenda kuzaa matunda. Bwana, nahitaji watoto wako na kimbilia, wanaomba waoshe tena, watakase. Wamejitambua kupotea, wamejitambua potevu, lakini leo wanahitaji kurudilia kama yule mtoto mpotevu aliyorudia nyumbani kwa baba yake. Leo wanarudia, wewe ni baba, hakuna mwingine wa kumkimbilia, hakuna mwingine wa kumtegemea. Wanakuletea usharati, uzinzi, wanaleta uongo, tamaa, wanaleta wizi, wanaleta ukula rushwa, ubaguzi, wanaleta uwaje. Bwana warehemu, Bwana watakase, ondoa, angamize ile roho, hiyo roho chafu, roho ya shetani, ili uweze upanda moyo mpya. Bwana nakuomba na kusihi, nyosha mkono wako juu ya watoto wako waliojiweka huru, waliosema wamechoka, wamechoka wamechoka usaliti wake wao, wamechoka usaliti wame wako, wamba wamechoka kuwa na wanawake wawili, kuwa na mke wa wanaume, kuwa mke watatu wanne, wamechoka, wanahitaji kurudilia. Bwana usinyamanze kimya, tembea Yesu nikuone, tembea ndani ya familia hizo, tembea ndani ya watoto wako, tengeneza mioyo yao, ondoa moyo ambao utaupanda, unaondolewa mmea ambao utaupanda Kristo, ukauondoe, ukauangamize mmea wa uzinzi, mmea wa uzinzi, mmea wa uongo, mmea wa jarusi, wa ukula rushwa, wa kiburi na hasira, ukateketezwe, unaondolewa, unaondolewa muda na saa hii, unatoweka ndani ya baba, unatoweka ndani ya mama, unatoweka ndani ya kijana, unatoweka ndani ya binti. Makasika, makasika, makasaka, makasika, makasaka, makasika, milima inateketea, milima inateketea, milima ya ule mwovu shetani aliyopanda ndani ya watoto wa Mungu inatoweka katika muda na saa hii. Unatoweka, unatoweka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, pepo ya usharati inaondoka, pepo ya usharati, pepo ya wizi, pepo ya uongo inaondoka ndani yako, inaondoka, inateketea, inaungua, inaungua, ondoka. Sikarakasaka, rikasaka, rakasaka, rikasaka, tikatakorokotaka, rikatakorokotaka, inateketea. Ninatia chumvi ndani ya maji ikakuwe nuru. Asante Bwana Yesu, asante, wewe ni mwaminifu. Panda moyo mpya ndani ya watoto wako, achilia moyo wa utii, achilia moyo wa ujasiri, achilia moyo wa kufuata sheria zako. Asante, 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 asante kwa wale ambao wamejiweka salama, asante kwa wale wamekubali kurudilia, wamekubali kuacha dhambi, wamekubali kuacha uovu. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa ukombozi wako, asante kwa damu yako, asante, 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 asante Bwana Yesu. Basi nikubalie nikuletee walio wagonjwa ambao muda na saa wanateseka. Kuna ambao wanasubiria kupasuliwa, wengine wako hospitalini, wengine wamewekewa mipira, hawaseme, hawajitikise, lakini ninajua Yesu wewe ni mwaminifu. Ninajua Yesu kisema neno moja tunatosha. Naomba tembea tukuone Bwana Yesu. Tembea katika maodi ya magonjwa, tembea katika maodi ya wanawake wanaojifungua, Tembea mahali ambapo wako katika hali ya kusubiria kupasuliwa. Tembea wale waliopasuliwa lakini maumivu ni makali. Tembea Yesu nikuone. Tembea na upendo wako. Tembea na mkono wako uponyaje. Tembea, mipira inaondolewa, mipira inaondolewa, mauti naacha kabisa, mauti naacha. Mahali ambapo ulikuwa umeatiwa mauti, ninatengwa kwa jina la Yesu. Ninaita uhai, ninaita uhai kwa jina la Yesu. Masika masia makasako, masia makasako, ninaita uhai kwa jina la Yesu. Mauti achilia baba huyo, mauti achilia binti huyo, achilia mama huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unatoweka, unatoweka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale umewatoa katika koma, asante kwa wale umeondoa mipira, asante kwa wale umepiga shindano zako. Asante Bwana Yesu, asante, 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 asante Bwana Yesu. Gusa, tembea wale walio nyumbani, wanaosumbuliwa na makansa, wanaosumbuliwa na ukimwi. Ukimwi ukatoweke, ukimwi ukatoweke kwa damu yako Yesu Mesia. Ukimwi unatoweka, unatoweka, unatoweka. Kansa inatoweka, vidonda vinakauka. Haijalishi, angalia Rone, angalia wale ambao wametolewa, wameambiwa hawataweza kuishi, hakuna matibabu tena. Mahala ambapo hakuna matibabu, kwako Yesu kuna matibabu, kwako kuna matumaini. Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Mungu wenye nguvu. Ulisema lisipowezekana, lisipowezekana, kwako linawezekana. Tembea Yesu nikuone, nikuone ndani ya wagonjwa hao, ndani ya magonjwa sugu, ndani ya makansa, walioshika maziwa yao, walioshika kizazi, walio na kansa ya utumbutumbu, walio na kansa kichwani, walio na kansa mgongoni. Bwana kaguse, Bwana kaguse. Tembea Bwana Yesu, nina imani na mkono wako, nina imani na damu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rasakasako rikatako santa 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 rika santa rika santa. Damu ya Yesu inaendelea kudondoka, damu ya Yesu kakaushe, damu ya Yesu kapite ndani ya tumbo lako, ipite ndani ya vidonda vyako, ipite ndani ya macho yako, ipite ndani ya masikio yako, ipite ndani ya meno yako, ipite ndani ya kichwa chako, ipite popote, ipite miguuni, ipite ndani ya mishipa, ipite ndani ya minofu, ipite ndani ya mishipa, ipite, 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 ipite. Damu ya Yesu inapita, inaponya, inatengeneza, inatengeneza mishipa yake, inatengeneza mishipa yako, inatengeneza mifupa, inatengeneza, inaunganisha, inaunganisha mahali ambapo haikuweza kwenda vizuri kupasuaje, lakini damu ya Yesu inatengeneza, damu ya Yesu inarudisha tena, ikongezee damu, ikongezee damu. Wewe ambao unasumbuliwa na damu, damu ya Yesu inapita, inateketeza magonjwa, inateketeza madonda ya tumbo, inateketeza, inateketeza. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuamini, mwambie Yesu usinipite, achilia toni na damu yako. Damu ya Yesu kinadondoka, damu ya Yesu kinapita, damu ya Yesu kinaponya, inaponya, inaponya. Damu ya Yesu inaondoa mahomo, damu ya Yesu inafungua mafua, mahali mafua amefungwa, damu ya Yesu inapita, inapita ndani ya mafua, inapita ndani ya kichwa chako, inapita, inapita. Shetani anakimbia, anaachilia mwili wako, sumu inateketezwa, unatapika, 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 unaarisha, inatoka yale yote ambayo hajapanda, yale yote yaliyo ndani ya mwili wako aliyokuwa na uwaji, anaondoka, anafezeheka. Sika sakorokotoko rika santa santa. Damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya Yesu yenye uwezo, yenye utendaji, ikalete neema, ikanene neema, ikanene uhai ndani yako baba, ndani yako kijana, ndani yako baba, ndani yako mama. Damu ya Yesu kakuweke huru, damu ya Yesu kakuwezeshe. Ni asante, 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 asante Bwana Yesu, asante Baba, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi ninawaleta wengine wanaosumbuliwa na ndoa. Angalia ndoa Bwana, kuna matatizo na shida. Tembea Bwana Yesu tukuone. Mama huyu ameshika chete chake cha ndoa, ameshika pete yake ya ndoa. Hii ndio siku yako Bwana Yesu. Shetani aliyokuwa anaangalia ndoa hiyo ameingia kwa ajili ya uzinzi. Naomba pepo ya uzinzi katoweke, pepo Ya uzinzi katoweke, pepo ya uzinzi kaondoke ndani ya baba huyo, iondoke ndani ya mama huyo, ninaomba ikatoweke. Amani rudie ndani ya ndoa, warudie kuwa pamoja, warudie kuelewana. Ninaomba Bwana, tembea, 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 tembea. Angalia baba ameshika pete ya ndoa, ameshika chete cha ndoa. Angalia mama ameshika pete ya ndoa, ameshika chote cha ndoa. Bwana, ninatowesha shetani kaondoke, kuta zikaanguke, amani karudilie. Achilia mama huyo ambaye naomba msaada, achilia mama huyo, achilia shetani, ondoka ndani ya ndoa yake, ondoka ndani ya ndoa yake. Ninakuamuru katika muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ondoka, achilia ndoa ya mama huyo, achilia ndoa ya baba huyo, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninasema moto unawaka, moto unawaka, usipoachilia ndoa yake, usipoachilia familia yake, rikasaka rikatako, achilia ndoa ya mama huyo, toka pepo ya uzinzi, toka ndani ya mume wake, toka ndani pepo ya upenda fedha, toka ndani ya mume wake, toka pepo ya kahaba, pepo ya uzinzi, toka ndani ya mke wake, toka ndani ya mke wake, toka ndani ya mke wake. Achilia amani, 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 amani. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Jehova Jireh. Pokea sifa na utukufu na heshima. Tawala wanahitaji uchumi, wanahitaji kuolewa, wanaitwa tasa. Takasa Bwana Yesu, takasa kizazi chao, takasa, takasa, takasa. Bwana, wewe ndio unaleta, wewe ndio muumbaji. Tawala wanahitaji uchumi, tawala walio na makompani, tawala wanahitaji amani, tawala geuza watoto, tawala leta amani. Asante kwa yale yote unayoyatenda. Gusa wanaotumbuliwa na miguu, maguu kateketezwe, shetani kaondoke. Achilia mguu wa mama huyo, wa mtoto huyo, wa binti huyo, kijana huyo, na amani kaonekane. Utukufu na heshima ni vyako. Tawala walio wasafiri, wasafiri na ndege, wasafiri na treni, wasafiri na gari na mabaskeli, wasafiri na miguu. Bwana ukawafunike kwa damu yako. Linda kondo zako, linda watoto wako kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wa wafalme, asante Jehova Jireh. Utukufu na heshima ni vyako hata milele na milele. Amina. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtoto wa Mungu, usikale kimya, endelea kuomba, na ujumbe huu usiukale wewe peke yako kabisa. Rafiki yako, ndugu zako, weka kwenye status, weka kwenye WhatsApp, tuma kwenye email, maeneo Facebook, ili si kila mmoja, kila kiumbe kisisema kitasikia habari njema, ili utakuwa hukumu habari njema na ukawasaidia. Basi nikutakia weekend njema, mtoto wa Mungu mahali ulipo, endelea kumtangaza Kristo, endelea kumshuhudia huyu Kristo, na endelea kujenga nyumba yako. Tujenge nyumba tukijua hapa sio kwetu, sisi ni wasafiri, kwetu ni mbinguni. Na tukikuta nyumba imemalizika, ukiendelea kufikiria juu ya mwisho wako, ukiendelea kufikiria juu ya mwisho wako, ninaamini utaogopa dhambi na utatenda mema. Amina. Usisahau kwamba Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Basi weekend njema. Mwenyezi Mungu akipenda, Mwenyezi Mungu akitoa kibali, tutazidi siku ya Jumatatu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Kwa heri.